Wangu, umeniachia mtoto kama unavyomuona hapa. Mimi na wewe tumepitia mengi sana kwenye shida na raha, nilikuwa na wewe, ulinivumilia kwa kila kitu. Umeniachia mtoto ambaye tulikuwa tuna malengo naye sana sana, kujenga maarifa juu yake. Mke wangu, najua mahali ulipo unanisikiliza. Umetuacha kwenye wakati mgumu. Nashukuru kwa hii zawadi ambayo umenipatia mke wangu. Mtoto nitamlea kwa maadili yaliyo mema na busara, ambaye atakuwa na kumheshimu kila mtu. Nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu, najua tutapita tu. Nitakuombea milele yote, upumzike kwa amani. Kakaangu hapa na shida kidogo hapa, sijui kama unaweza kunielewa.
Ndio kaka. Shida gani kaka?
Yaani nataka unisaidie kazi.
Kazi kaka.
Kama unavyoniona hapa, mtoto niliye naye hapa, tumezunguka kote tangia asubuhi, hatujakula, tumefanyaje, mwanangu hajapata hata maziwa ya
Kaka, kama unavyoona kabiashara kenyewe haka bado kachanga kachanga bwana, ndo tunakaanzisha anzisha hapa, kana hata mwezi.
Sasa
Kusema kweli kazi kwa hapa itakuwa kweli ni uongo. Labda tufanye kitu kimoja tu. Mimi hapa mfukoni bwana na shilingi 1000. Unaweza ukaipata hii pia ukaenda hata kwa mwingine ikiwezekana ukapata hela ya kula mtoto kwa leo.
nakushukuru sana blaza kwa kuwa umeonyesha moyo wa busara sana kwangu na kuonesha moyo ambao wa kunisaidia kunionea huruma kama mwenzako, kama mwanaume mwenzako.
Yo, vipi mwanangu?
Poa.
Karibu.
Sana.
Vipi? Unashangaa hapa nataka nini na nini? Pale. Bwana mtoto tena ndo Upemba nini wewe?
Maisha ndugu yangu,
Maisha uongo.
maisha changamoto tunazopitia ndugu yangu.
Naitwa wewe ndo baba, wewe ndo mama uongo.
Kwa hivyo tufanyeje sasa? Ndio hivyo, Mungu anasaidia hivyo hivyo, kila kitu unatia. Sasa ndugu yangu, sasa utafanyaje? Hayo maisha lazima.
Amini mwanangu, mwanaume amezaliwa kupambana.
Ndio hivyo, mwanaume ni upambanaji.
Akimbii majukumu ni kukaza.
Okay.
Kesho na kesho kutwa namtaka mama. Mbali basi. Oa bro. Oa. Hujanipa hela mwanangu. Mbona kama hivyo?
Shida.
Hujanipa hela sasa, shida vipi mwanangu?
Kumbe sijakupa hela ndugu yangu.
Ndio hivyo, maliza jambo liishe hilo. Maliza basi. Vipi sasa?
Sijui hela ndugu yangu imedondoka.
Fanyaje sasa? Tunafanyaje? Kwa nikuzingatie vipi sasa mwanangu? Hata kama ungekuwa ndo wewe mwanangu. Kweli mazingira yako nini yanaonekana, lakini sasa unataka mimi nifanyaje mwanangu? Na
Hivyo ndugu yangu, yani sijui nimedondoshea wapi, nisamehe ndugu yangu. Ndio hivyo, yani naona na hali yangu nilivyo, yani ndio hivyo ndugu yangu, usifanye hivyo, usifanye hivyo ndugu yangu, nihurumie.
afu nyinyi mbona ndo wachawi wenyewe nyinyi? Mbona kama wachawi wenyewe nyinyi? Sasa kwa hiyo tunafanyaje sasa? Fanya mimi ndo bosi ameniajiri, baadaye nakuja kumwambiaje kuhusu huo mzigo? Hebu njoo kwanza huku mwanangu.